Ikiwa leo ni Septemba 5 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninasema asante kwa ajili ya asubuhi hii njema ya leo. Ninaalika uwepo wako uende pamoja nami, uende pamoja na msikilizaji anayefuatilia masomo haya, na Roho wako Mtakatifu atufundishe kuyatenda yote yaliyo mapenzi yako katika jina Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema chimbuko la kweli la msamaha na amani. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ya 25 na ile aya 11. Neno la Mungu linasema, Ee Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu, maana ni mwingi. Waumini wa Korinto ambao awali walikuwa na mwelekeo wa kushindwa kuona wito wao mkuu ulio katika Kristo, walijenga misuli ya tabia ya Kikristo. Maneno na matendo yao yalidhihirisha nguvu ya neema ya Mungu inayobadilisha tabia, na sasa walikuwa na nguvu kubwa kwa ajili ya wema katika mji ule uliojaa upagani na ushirikina. Katika jamii ya wapendwa wenzake na hawa waongofu waaminifu, roho iliyochoka na iliyotaabika ya mtume ilipata pumziko. Wakati wa kukaa kwake katika mji wa Korinto, Paulo alipata muda wa kutafakari mambo ya mbele ya kazi katika maeneo mapya na mapana zaidi ya huduma. Safari yake aliyokuwa akifikiria kwenda Roma kwa namna ya pekee ilikuwa katika mawazo yake. Kuiona imani ya Kikristo ikiwa imeimarika zaidi katika mji mkubwa uliojulikana katika ulimwengu wote wa wakati ule yalikuwa matumaini yake makuu na mipango yake aliyoipalilia zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Kanisa mahalia lilikuwa limeshaanzishwa katika mji wa Roma, na mtume alitafuta kupata ushirikiano wa waumini walioko pale katika kazi yake iliyotarajiwa kufanyika katika nchi ya Italia na katika nchi zingine. Kwa ajili ya kuandaa njia ya kufanya kazi miongoni mwa ndugu hawa, ambapo wengi wao walikuwa wageni kwake, aliwatumia barua ikitangaza kusudi la ziara yake katika mji wa Roma na kusudi lake la kusimika bendera ya msalaba katika nchi ya Uhispania. Katika waraka wake kwa Warumi, Paulo alieleza kwa kina kanuni kuu za Injili. Alitangaza msimamo wake kwa maswali yaliyokuwa yakisumbua makanisa ya Kiyahudi na kimataifa, na alionyesha kuwa matumaini na ahadi ambazo awali zilikuwa zikiwahusu Wayahudi peke yao, sasa zilikuwa zikitolewa kwa watu wa mataifa pia. Kwa uwazi mkubwa na nguvu nyingi, mtume aliwasilisha fundisho la kuhesabiwa haki kwa imani katika Kristo. Alitumaini kuwa makanisa mengine pia yangeweza kusaidiwa kwa mafundisho yaliyotumwa kwa Wakristo walioko Roma. Lakini ilikuwa kwa ufinyu kiasi gani aliweza kuona umbali ambao mvuto wa maneno yake ungeweza kufika? Katika zama zote, ukweli wa kuhesabiwa haki kwa imani umesimama kama alama kuu ya kuongozea wenye dhambi watubuo katika njia ya maisha. Nuru hii ndiyo iliyotawanya giza lililofunika akili ya Luther na iliyomfunulia nguvu ya damu ya Kristo katika kutakasa dhambi. Nuru hiyo hiyo iliwaongoza maelfu ya watu waliolemewa na dhambi kwa chimbuko la kweli la msamaha na amani. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ukweli kuhusu kuhesabiwa haki kwa imani katika Yesu kumeleta amani maishani mwangu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.